Husna, mimi naitwa Emergency na nakushukuru wewe pamoja na bi mkubwa, maanake pasipokuwa nyinyi sijui ningekuwa katika hali gani sasa.
Usijali, ni jambo tu la kushukuru Mwenyezi Mungu. Na karibu sana katika kijiji chetu cha Ulole. Na pia mahali tulipokukuta ulikuwa umepoteza fahamu, ni mahali hatarishi sana. Ina wanyama hatarishi na nadra sana kwenda watu. Kwa hiyo ni jambo tu la kushukuru Mwenyezi Mungu.
Shukuru sana.
Lakini hujaniambia kilichotokea mpaka tukakuta katika hali hatarishi kama ile.
Stori ndefu kidogo, sema nitakupa tu kiufupi. Siku moja hivi nilikuwa na appointment ya kwenda kukutana na mtu fulani. Kweli nimekutana naye, ila badala narudi kupita chocho mbili tatu, nikakutana na msichana akanirushia begi na kuanza kuniitia kelele za wizi na kunijalia watu na kunipiga vikali, so mpaka nikawa katika hali ile.
Da, pole sana. Na pia nafikiri unawaza kwa gani umenyolewa nywele zako. Ni kawaida na mila za hapa kijijini kwetu. Yeyote yule atakayetumia dawa ni lazima anyolewe, hawa kike au wa kiume. Kwa hiyo usijali, ni kawaida tu.
Ya, kama nilikuwa nashangaa, nimeamka hivi nakuta sina nywele zangu, mimi nikajua labda ashaanza mambo ya kiuzauza bini kibuyu. Si unajua huku kijijini huku.
Hamna, basi kawaida tu.
Ah, basi poa.
Hivi hapa nimeona sio bugi hiyo kupaka paka dawa, naelekea shambani kwa mama. Na mpate kunyosha miguu.
Poa, ina shida, naweza tukaongozana.
Basi sawa.
Poa.
Shoga yangu Salma, vipi?
Poa tu mzima.
Mimi mzima, sijui za kwako.
Ah, mimi nashukuru Mungu tu, sijui wewe.
Safi, mimi nilikuwa napita naelekea dukani. Hata hivyo nikaona nipitie hapa nije kukusalimia shoga yangu ili tuondoe tofauti na wewe.
Oh, basi kuhusu hilo ndugu wangu wewe ondoa shaka kwa sababu yani tangu siku yetu tulivyotoka pale na mimi nimeamaliza, si unajua sinaga hizo mambo. Wewe ondoa shaka, afu kiangalia sana tumesoma wote, tumekuwa wote. Sasa nikukasirikie tena wewe tena mimi nakupona shuga gani tena mwingine zaidi yako. Wewe ondoa shaka hata usiwe na hofu.
Kweli?
Eh, na hata hivi karibu basi hata ndani tupate kinywaji, tupige stori mbili tatu maana si tunaelewa kitambo kidogo.
Shoga yangu, mimi nikaaje basi? Mimi naelekea zangu dukani hapo. Ila shoga yangu Salma, umesikia nini kuhusu emergency?
Hapana, sijasikia kitu. Vipi, kuna tatizo?
Maana wiki iliyopita nimesikia taarifa kusema emergency ameenda kuiba na hivyo wamemkamata, wamempiga na wamemuua. We Salma. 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 We Salma. Salma, usifanye hivyo basi.
Usna. Usna.
Ah?
Upo sawa kweli?
Ah, mimi niko sawa mama.
Upo sawa wewe?
Eh, mimi niko sawa.
Haya, nyie endeleeni hapa kufanya kazi, mimi natangulia nyumbani kwenda kupika.
Basi sawa.
Yaani katika mambo haya hujawahi kufeli kabisa. Katika hiki kipindi ulivyonifanya niwe na furaha mpaka nashindwa kuamini yani. Nahisi hata zile pesa nilizokuwa nakupatia naona kabisa hazitoshi. Hivyo hapa nataka nikuandalie bonge la pati ukiwa wewe na Doni ili mzidi kusherehekea. Maanake mmenifanya niwe na furaha sana. Kwa hiyo siwezi kuacha hivi hivi, nataka tusherehekee sote hili jambo.
We, usiniambie hivyo sajili yangu. Ina maana leo ni mwendo wa kujiramba tu. Yaani hapo tu ndio unaponifurahisha Kurunya. Au feli katika mambo haya. Na pia kwa nini hujiamini Kurunya? Mimi nimekwambia mimi na wewe tupo bega kwa bega mpaka nahakikisha ndoa yenu inapita. Na alafu sasa nilipomwacha, nilimwacha analia tu. Alafu mimi kunaondoka huku nafurahia. Najua mia kwa mia chawa wangu ninakurudishia mpenzi wako. Yaani Salma anarudi kwako huko anakwao. Mimi ndo Njuma bwana.
Hapo tu tunapokuaminia wewe. Nikwambie kitu, Salma atabaki kuwa wa kwangu. Hawezi kwenda kokote. Nampenda sana.
Na mimi najua kama unampenda Salma, na ndio maana mimi ninafanya jitihada mpaka muwe tena kama mwanzo.
Ndio hivyo shem. Natamani hata sasa hivi niwe karibu naye nilivyommiss.
Husna na mama, naona sasa mimi niko tayari, naona hali yangu imetengemaa. Nikihitaji nirudi nyumbani nikamwone mdogo wangu Mudiki, maanake mimi ni tegemezi lake na sidhani kama kuna mtu mwingine anomtemegea zaidi yangu mimi. Ningeomba ruksa yako tu nikamwone mdogo wangu, maanake nimemmisi sana na sijui anapitia hali gani kwa sasa.
Ni sawa, unaweza ukaenda, lakini kumbuka hali uliokawa ulikuwa katika hali ngumu sana mpaka hatua hii kufikia. Mshukuru Mungu. Na dawa unazozitumia zina masharti yake. Bado siku moja tu dawa zako ziishi. Kesho Mungu akipenda, kesho kutwa Mungu akipenda, ndipo utaondoka.
Ni kweli hali yako bado haijakaa sawa kivile, inabidi upate uangalifu mkubwa sana kwa hiki kipindi, kama mwezi mmoja hivi.
Husna bwana, nitakuwa naenda na kurudi kwa sababu nyinyi sasa hivi mmekuwa kama familia yangu, na hata hivyo nitajitahidi nije kulipa japo fadhila hata kidogo tu.
Ni sawa, wala sikutegemea kama itafikia hatua hii. Yaani nimefurahi sana ndani ya nafsi yangu.
Sasa mama, haina shida kuhusu hilo.
Sawa.
Ananitoa kwenye malengo, sikupanga kuingia kwenye mapendo. Anani
Husna shoga yangu, mbona leo tangu tumefika na kuona unaimba nyimbo za kimahaba? Nipe siri ya mafanikio.
Lutufia shogangu, ni mambo tu ya kawaida. Naona najiuliza ni kipi kilichokuwa ndani ya moyo wangu, ila tu ni mambo ya kawaida.
Kitu gani?
Niliingiwa na huruma na kutamani kumsaidia kwa hali na mali. Tangu siku ya kwanza nilipomuona, moyo wangu na hisia zangu hazitamani tena kuwa mbali naye. Najihisi kama nishaanza kumpenda hivi.
Husna shoga yangu, kumpenda mtu si dhambi. Huenda ni karata yako ya ushindi Mungu alikujalia. Jaribu mfuate na muelezee hisia zako, atakuelewa.
Da, kashadai kurudi kwao, na wala sijui nitamuulizaje ili anielewe.
We mfuate tu na muelezee, atakuelewa.
Ni sawa, nitajaribu kumwambia ili abaki nami.
Haya basi, malizia kuchota maji na mimi unigee ili tuondoke.
Sawa.
Itoke ibembeleze kidogo. Hapi. Pata kwanza nani kama moja hivi ambalo limejaa maji kidogo. Unatia kabisa huku naimba zako kabisa. Imepatikana? Haya, ngoja kabla hujatia. Anza nayo hiyo kamba ianze katikati hapo. Yaani nikikupa kindo na unaimba huku unaleta ya maji kuja kutia pale. Rudisha kidogo sasa. Chini kidogo. Hapo. Stand by. Na kuona toka eh. Na ushaplay kabisa kumbe.
Ndio.